E bana, kama wewe una chuki na Zari au kama wewe ni miongoni mwa haters wa Zarina Hassan, basi kwa kipindi hiki ambacho Diamond Platnumz yuko kule South Africa, ikiwa ni karibu kabisa na Zari pamoja na watoto wake, basi ili kuepukana na magonjwa ya moyo, pressure za mara kwa mara, inabidi tu uache kutumia mitandao ya kijamii kwa muda kidogo, mpaka pale labda Dai atakaporudi zake Bongo, labda haya mambo ndo yatapungua, kwa sababu sasa hivi mwenyewe unaona namna ambavyo inaendelea. Wapo kule lakini wanaendeleza upendo kama co-parents. Haikuwa shida siku za hivi karibuni, picha mbalimbali zilivyokuwa zina trend, Diamond Platnumz mwenyewe akiwa anapost akienda kuwasalimu watoto wake na mambo mengine kama hayo. La sasa hivi sasa ni too much, yani hili ni kubwa kuliko Diamond kupiga picha na Zarina Hassan, alafu picha zile za yani ukiziangalia mpaka unajiuliza hivi hawa watu walipanga kufanya hivi ama ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka iwe hivi? Unafahamu hata Dai alivyoenda kule South Africa, Zarina Hassan alikuwa hataki kujiweka ile karibu zaidi mpaka watu waanze kufikiria mengine. Unaona, watu wakasema da, kweli Zarina amekuwa anamheshimu zaidi mpenzi wake wa sasa hivi ama boyfriend wake. Lakini bana, kwa ile ambalo limetokea, kila mmoja anajiuliza sasa, inakuwaje Ducky Stallion ama boyfriend wa sasa wa Zarina Hassan akiona haya mambo yanaendelea baina ya Zari pamoja na mzazi mwenzake, yeye kama mwanamume atajisikiaje? Hata kama sio mtu wa kumaindi, anapotezea kwa sababu anajua kabisa yule ni mzazi mwenzake, ni co-parent wala, lakini kuna ile hali fulani vya unakuwa unaumia tu kindani ndani. Wewe mwenyewe unafahamu namna mapenzi yalivyo. Sasa kuna picha ambazo jamani ameziposti Sallam SK, na baada ya kuziposti zimekuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akishangaa na kujiuliza maswali kwamba imekuwaje Diamond kupiga picha na mapozi kama haya na Zarina Hassan, lakini pembeni alikuwa Sallam SK Mendes kabisa, bosi wake Diamond Platnumz, naye alienda zake, alikuwa zake huko South Africa kumbe, ila nahisi alienda siku za hivi karibuni kwa sababu tangu alipoanza safari hatukumuona Mendes akiwa miongoni mwa wale waliosafiri. Kwa hiyo huenda ameenda kucheki kazi ya mtoto wake inaendaje, I mean kazi ya Diamond Platnumz inaendaje, kwa sababu tunajua yupo kule kwa ajili ya kukamilisha albamu yake. Sasa mambo kama haya yanapotokea mtu anakuwa anajiuliza. Kuna mmoja nimeona amecomment anasema, jamani, huo ni wimbo wangapi katika hiyo albamu inayotengenezwa na Diamond? Kwa sababu kila siku ni matukio. Ndio maana nimesema hili limekuwa ni zaidi kwa sababu hakuna mtu ambaye aliweza kutarajia kama ameweza kuwa, yani kama ingeweza kutokea hivi kwamba Dai atapiga picha kama hizi na Zarina Hassan. Of course hizi picha Mendes amezituma kama tatu hivi, ambaye ni Sallam SK ametuma posti kama tatu. Kuna moja design fulani hivi kama Diamond alikuwa ameshikiliana na Zari hivi, yani mkono wake umepita begani, unaona, alafu kama alikuwa anajaribu kuongea naye, alikuwa na yani kulikuwa jikoni pale kuna juice lakini kuna makontena ya chakula, kwa hiyo huenda kulikuwa na kuna kula fulani hivi, kulikuwa na kula kula, yani unaona. Lakini mapozi namna ambavyo Diamond alikuwa amemshikilia Zari na Zarina alivyojiachia kwa Dai, unaona kabisa ni watu ambao da, alafu hata muonekano wa Zari unaona kabisa ni kitu ambacho walikuwa nakifanya ni kikubwa. Lakini kabla sijazungumza kwa habari ya hizi kwenda deeply kabisa kwenye posti za Mendes, kuna Zarina Hassan siku moja iliyopita alimposti mtoto wake wa mwisho ambaye ni alizaa na marehemu Ivan, unaona, na ilikuwa ni siku yake ya birthday. Kwa hiyo inaonekana kabisa hapa basi ilikuwa ni birthday party ya yule mtoto, ndipo Diamond Platnumz akaenda, unaona. Sasa watu huku nimeona wengine wanasema jamani, kama ni birthday mbona anakuwa anahudhuria birthday sasa za wale watoto wengine, unaona, mbona watoto wake hatuoni hizo shamra shamra. Kama kwa mfano birthday ya Nasibu imepita hapa mwaka jana mwezi wa 10, lakini Ivan hatujamuona baba kwenda kule, wakati si kitu ambacho watu walikuwa wamekitarajia. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaonekana, unaona kabisa kwamba da, watu wanakuwa ni kama hawaelewi elewi ni kitu gani kinachoendelea. Nimesema hivyo kwa sababu namna ambavyo alivyovaa, unaona namna ambavyo mavazi yalivyokuwepo ni mavazi ya kipatipati. Zarina Hassan yuko na wig lake na makeup yake na mambo mengine kama hayo, bila kuzingatia kwamba huu ni mwezi nini, ni mwezi mtukufu. Lakini ndio hivyo bana, huenda ndio ilikuwa hiyo party Diamond Platnumz akaona niende basi kwa kaka zake na watoto wangu, kwa sababu wale ni ndugu, unaona, yani huwezi ukawasambaratisha ama huwezi ukawatoa watoto wale kwa yani I mean, hata kama baba yao ni mwingine lakini mama wameshare mmoja. Kwa hiyo hata Diamond mwenyewe huenda anaheshimu, yani anaheshimu watoto wale wengine wa Zari kama watoto wake, anawachukulia hivyo, ukizingatia baba yao ameshafariki na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ndo hivyo bana, mimi nimeguess kwamba inaweza ikawa ni hivyo, kwamba hii ilikuwa ni party ya yule mtoto Liki, mtoto wa mwisho wa Zari kwa Ivan, unaona. Kwa hiyo ndo hivyo sasa Mendez alivyoposti hizi picha, comment ni nyingi sana, unaona, comment ni nyingi sana, kila mmoja anasema jamani, haya mambo sasa yamekuwaje, mbona yanazidi kuwa makubwa. Lakini hata Uncle Shamte pia naye ameposti picha hizo hapo, aliposti picha mbili kama sikosei, kama sio tatu. Yule aliposti picha zote tatu ambazo aliziposti kule Salamu ile hapa Uncle Shamte aliziposti Insta story. Na nitaka kusema hivi Uncle Shamte lilipita na namna ambavyo anamkubali Zari. Bana, lakini ndio hivyo akaripost kuona kwamba naye pia amependa. Sallam SK yeye hakuandika kitu alivyoposti, alimtagi tu mpiga picha wa Diamond ambaye ni Lukamba, wote wako kule South Africa. Nimeona comment ya Lukamba mwenyewe aliweka viemoji vya fire, lakini kuna mwingine akauliza hii ya mwaka gani tena? Msitushtue roho. Jamani, ya mwaka huo tena, yani ya mwaka huu huu tena, siku hizi hizi, kama sio jana basi ni juzi. Huyu hapa anasema perfect combo, akamtagi Zarina na Diamond. Huyu hapa Dulla Makabila akasema penzi fulani la pozi fulani la ushenga Sallam SK. Yani anamwambia kwamba da upo katika pozi la nini? La ushenga. Kwa huenda labda unajua hata wa mabosi zake pia wanapenda Diamond awe na Zarina, eh? Kwa sababu nakumbuka kipindi kile Zari alivyokorofishana na Diamond, I mean Babu Tale kama sikosei alienda kule South Africa kumwombea msamaha Zari, lakini hakuna kitu ambacho kiliweza kutengenezwa. Kwa hiyo huenda hata wao pia wanawishi haya mambo yaweze kujirudia, lakini itakuwaje sasa ukizingatia Zari tayari yupo na boyfriend wake mwingine. Na watu wamekuwa wanajiuliza mbona kwa kipindi hiki ambacho Diamond yupo kule hatujamuona hata Zari akispendi na yule mwenzake, hatujamuona hata akipiga picha naye, akiposti naye picha. Imekuwaje? Je, anafahamu kwamba yule tayari sasa hivi ana company, ana mzazi mwenzake kule, kwa hiyo hataki kuharibu, ama ni kitu gani ambacho hatukielewi? Unaona, kuna huyu mwingine akasema picha la kutisha, mwingine akasema haya mambo hayataki hasira, na ni kweli kabisa, ukiwa na hasira unaweza toka uvunje simu yako. Huyu hapa anasema kwamba kwani hilo post la Zari na Diamond linasemaje? Huyu hapa anasema kwamba nyimbo ya ngapi hiyo kwenye album? Mwingine akasema Zari the Boss Lady bana, love you. Mwingine akacomment hapa akasema Pacha Diamond Platnumz fanya Zari the Boss Lady tule cha mtume hapo, Simba kama Simba, mbona watakoma kuzalisha maneno. Huyu hapa anasema kwa hiyo chaguo limedondokea kwa Zari, ama maanake mnavyotupa muhaho mashabiki zenu sio poa. Huyu hapa anasema asante Simba kuonyesha love kwa mwanamke anayekulelea watoto kwa gharama zake. Simba oye, hapo umeonyesha wanaume. Huyu hapa anasema he, amkeni jamani, South kumenoga, yaani mi ndo napenda hivi sasa. Woi, kwa unaona namna ambavyo watu. Huyu anasema mi ndo sielewi kabisa, huyo mume wake Zari anamsalimiaje Mondo? Unaona namna ambavyo watu walivyokuwa na maswali, namna ambavyo haya mambo yanaendenda, alafu kizingatia Zari tayari alishatutambulisha mtu mwingine. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanaongea kwa habari ya watu kurudiana ama nini, unaona kabisa ni jambo ambalo nini haliwezekani. Mmojawapo miongoni mwa watu ambao walipost ni Juma Lokole, naye hakubaki nyuma, akasema kama umependa hii picha mwaga makopa kama yote. Lakini pia hata Diva aliposti akasema jamani, nililala nimeingia DM tu nakuta kila mtu ananitumia ni post, ndo naamka wamependeza. Unaona, aliposti hivyo na kuandika. Sasa comment zikawa nyingi sana, kila mmoja yuko na mtazamo wake, lakini zaidi watu wamependa, kwa sababu unafahamu kabisa kwamba watu wanapenda namna ambavyo hawa watu hata wangeendelea basi kuwa na mahusiano. Lakini nikukumbushe kuna kipindi kile ambacho Zarina Hassan alikuja Bongo na watoto wake. Kuna picha ambayo aliposti, walikuwa amepiga yeye pamoja na Diamond na watoto wao wawili, walikuwa wanatoka zao wanaenda out, unaona. Then akaandika as long as my babies are happy the rest is background noise. Yani anasema kwamba kwa kuwa watoto wake wana furaha basi Hayo mengine yanayoendelea ni makelele tu, yani unajua ni makelele kwa kwake hayamsumbui, kwa sababu kipindi kile watu pia walikuwa wanaongea sana kwamba wewe mbona Diamond umejirahisisha sana kwa Zari, mbona Zari umejirahisisha kwa Mondi, nyie sijui nini hatuwaelewi. Kwa hiyo yeye kumbe ilikuwa ni kwa ajili tu ya kuwafurahisha watoto wake, na ndicho anachokifanya mpaka sasa hivi. Na kama umenote kitu, tangu Dai aende kule South Africa, Zari hajawahi kuposti kitu chochote kwenye akaunti yake kuhusiana na Dai wala watoto wake, hata kama wameenda hivi kwenda kwa Diamond. Yani hajaposti, ni Diamond mwenyewe ndo anaposti kama hizi ameziposti salamu. Lakini Diamond pia kupitia Insta story yake ameposti video kadha wa kadha ambazo alikuwa na mavazi haya haya ambayo amepiga picha na Zari, ila alikuwa na watoto nje. Alikuwa na watoto wa kule kule South Africa ambao walitamani kupiga naye picha. Ndio maana nimesema huenda alikuwa ni party, kwa sababu watoto walikuwa wengi wengi pale, huenda na wao walikuwa kwenye party ya rafiki yao, alafu wakamuomba Diamond apige nao picha kwa sababu anafahamu yule ni star. Kwa hiyo Diamond alikubali, akawa anapiga picha na wale watoto nini, watoto wakawa wanafurahi zaidi. Kwa hiyo huenda ndo kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini maswali mengi sana ambapo ni miongoni, hata wewe pia nakuachia hili swali kwamba katika hii hali unahisi Zari anamtendea sawa boyfriend wake wa sasa hivi, au ni kwa nini anafanya hivi? Unaona?